Labda amesha kufanyia vipimo, kila kitu kimeshakamilika. Huu ni muda ambao tunatakiwa twende nyumbani. Kumbe hakuna chochote ambacho kimeendelea. Sasa alikuwa anafanya kitu gani sasa?
Samahani kaka.
Bila samani.
Samahani kaka. Huyu dada una mahusiano naye gani?
Ni mume wangu. Vipi kwani? Wataka kuzungumza nini juu ya mpenzi wangu?
My love. Mbona unamjibu hivyo? Eh? Si ungemjibu tu kistaarabu. Kwa nini unamjibu kwa ukali?
Ananikwaza, ni kama hataka kufuatilia maisha ya watu. Yes, nesi. Anahusika vipi kuhusu mahusiano yetu bana mimi na yeye?
Hapana. Huo sio ustaarabu. Kumbuka hawa ni watu muhimu ambao sisi tunawategemea kwa ajili ya uangalizi wa afya zetu. Wewe umekuja hapo unaumwa. Abebe madawa, abebe sindano, abebe kila kitu ambacho kinakuhusu wewe kwa ajili ya kutibiwa. Inakuwaje sasa hivi unakaa unakuja kumsema sema vibaya? Hebu kuwa mstaarabu, kuwa na majibu yenye stara kwa watu kama hawa. Hujui kwamba hawa ni watu muhimu ambao sisi tunawategemea? Usikose adabu bwana. Sorry, ulikuwa unasemaje?
Mona. Come.
Mpenzi wangu, siku nyingine unakuwa na kauli nzuri kwa watu ambao wanatuhudumia, wanaangalia afya zetu.
Mona, kwenye hili sitaki unidanganye na naomba uwe mkweli ili tuweze kusaidiana. Naomba kufahamu ni nani aliyekuja kufungua mlango na kufunga ghafla wakati namhudumia Suzi kule wodini. Swali langu lilikuwa gumu sana kiasi ambacho umeamua kukaa kimya. Nijibu. Nani aliyefungua mlango wakati mimi niko wodini namhudumia Suzi?
Kiukweli mimi sijui chochote dokta. Na wala sijui kama kuna mtu alikuja kufungua mlango na kuufunga ghafla.
Dokta, dokta, oh, Dokta Kitimbu.
Nesi Koko na Dr. Petro wako wapi?
Sijui, labda nikaangalia ofisini na ujini.
Sawa. Unaweza kwenda. Sorry. Nesi Mona, nakuheshimu na kukubali sana katika hii ofisi na kupenda kikazi. Lakini kwenye hili kama utakuja kunidanganya hata theluthi moja ya kumfahamu mtu aliyekuja kufungua mlango na kufunga ghafla wakati nipo kwenye wodi ya Suzi, ukavunga kuto kuniambia ni nani, Mona, tutakuja kuonana wabaya. Go.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia. Yani wewe kiutusui wezi hata kumkana, mwenyewe utaanza kumwita dia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi.
We Mona. Mona. Mbona uko hivyo?
Nikoje?
Unaonekana una mawazo.
Koku, niko sawa.
Sijakuzoea kwenye hiyo hali. Mona, kuna kitu unanificha. Hauko sawa.
Koku, nimekwambia niko sawa.
Baby, sasa ndio nini unanitelekeza muda wote huu wakati nimekuja hapa kwa ajili yako? Umeniambia nije wodini, lakini mpaka sasa hivi ndo unaingia kweli?
Yes, ni kweli niko busy. Ni majukumu tu hapa na pale.
Majukumu ndio yanakufanya uwe busy kiasi hicho, na unajua kabisa nipo hapa kwa ajili yako. Mbona unanifanyia hivyo mpenzi? Huko vile unajua nakupenda.
No. Kwani unahitaji sindano kubwa? Una hamu sana?
Ndio.
Dokta, dokta, oh, Dokta Kitimbu.
Wewe vipi kijana? Mbona unaingia ghafla tu?
Oh, dokta, samahani. Ushapata matibabu?
Bado.
Sawa. Subiri.
Baby,
Yes, baby.
achana naye, tuendelee na mambo yetu.
Tuendelee na nini tena? Watu. Sio wanaingia ovyo ovyo tu.
Unaogopa watu?
Nipo kazini hapa, lazima nihofie. Kashfa na vitu vingine tofauti tofauti.
Unajua na mimi siondoke. Lakini mimi nakuhitaji.
Sawa. Love baby, love baby. Next time tutafanya. Go baby, go. Why mtu wako? Ninajua. Why?
Anapita na yoyote atakayekaa mbele, abagui achagui, kikubwa atimize haja zake, ajali yani visa na kuladi mifupa vizima mpaka vilivyotupwa, ana kinyaa.
Kwani kuna nini kinaendelea hapa hospitalini?
Mama please. Usiulize maswali magumu, sijisikie vizuri.
Pole mwanangu, ila naanza kupata mashaka na kitu fulani hapa.
Kitu gani? Mama. Mama. We mama.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia. Yani wewe kiutusui wezi hata kumkana, mwenyewe utaanza kumwitadia. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.